Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika kuelezea makosa ya baadhi ya wenye kufunga ni kusikiliza nyimbo, kusikiliza miziki ndani ya mwezi wa Ramadhani na katika ibada hii adhima ya siyam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeharamisha miziki, Uislamu umeharamisha nyimbo, Uislamu umeharamisha kasida, Uislamu umeharamisha anashid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Kuna katika watu wanaokhitari maneno ya upuuzi ili wawapoteze watu bila ya ilmu yoyote. Wayattakhidhaha huzwa, wanazifanya aya za Allah wanazifanyia istihza, badala ya kusoma aya za Allah, badala ya kusikiliza aya za Allah, wanasoma, wanaimba nyimbo, wanasikiliza nyimbo na miziki na anashid. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, innahu al-ghina wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. As-Sahabi al-Jalil Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika aya hii qala innahu al-ghina wallahi alladhi la ilaha illa hu, mara tatu. Maksudio ya lahwa alhadith, maneno ya upuuzi ni nyimbo, na apa kwa Allah ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ibn Mas'ud anaapa kwamba Allah anakusudia nyimbo katika aya hii, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Masahaba wengine Ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah na wengineo, na tabi'un kina Al-Hasan al-Basri, kina Mujahid, kina Makhul, wote wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anakataza nyimbo na miziki. Wa tafsiru sahabi hujja, tafsiri ya sahabi ni hoja, ni dalili, ni wajibu wa Waislamu kufuata tafsiri ya masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba walivyofahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-Bukhari ta'liqan ala sighati al-jazm qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-khamr wal-ma'azif wal-harir. Alhaditha. Mtume anasema watakuwepo katika ummati wangu watu watakaohalalisha zina na watahalalisha tembo na watahalalisha harir na pia watahalalisha miziki na nyimbo. La yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharir walkhamra walmaazif. Hadithi inaharamisha tembo, hadithi inaharamisha zina, hadithi inaharamisha hariri kwa wanaume, hadithi inaharamisha nyimbo na miziki. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi vijana wa Kiislamu wa kivulana na wa kisichana, mambo haya ya anashidi kwao ni kama ibada.
Wanahalalisha nyimbo, na hususan hizbiyun wal hizbiyat, vijana wa kihizbi na wasichana wa kihizbia wanahalalisha nyimbo na kuimba ndani ya ibada hii kubwa ya siyam ya mwezi wa Ramadhani. Anasema mmoja katika salaf, alghina baridu zina, nyimbo ni posta ya uzinifu. Alghinau baridu zina, nyimbo ni posta ya uzinifu. Nyimbo hatimaye inapelekea kwenye uzinifu. Waislamu wanatakiwa watahadhari. Uislamu haujaleta nyimbo kabisa. Naam, Mtume sallam alikuwa na washairi wake, Abdullah ibn Rawaha, Hassan bin Thabit. Hao walikuwa wakiwarudi Makuraish makafiri, shairi za kuwarudi makafiri na kuwafanyia hija makafiri, si mashairi haya ya nyimbo nyimbo na anashidi hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Washairi wale watu waovu ndio wanaofuata washairi. Watu waovu wanawafuata mashairi, washairi katika mashairi yao. Hakuna mtu mwema anayefuata mashairi na anashidi, lakini ni watu waovu ndio wafuasi wa hawa waimbaji. Washuarau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Allah anasema huoni kwamba wao wanaingia katika kila upande, mara wamemuimba huyu, mara wamemsifu huyu, mara wamemkashifu huyu, mara sijalala leo kwa kukupenda, mara sijakula mwaka mzima, si ungekufa. Wa annahum yaquluna ma la yafalun, warongo wanasema mambo maneno ambayo hawafanyi vitendo vyao. Urongo wa washairi hawa. Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu wa Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu na mshairi mwingine katika masahaba kama sikosei ni Kaab, walikwenda kwa Mtume sallam wakamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala ametujua kwamba sisi ni mashairi, tunatunga mashairi, ndio maana akateremsha aya hii, washuarau yattabi'uhumul ghawun. Mtume akawaambia, akawasomea, illa alladhina amanu wa amilu salihat antum, isipokuwa wale walioamini na wakafanya mema nyinyi. Wadhakaru llaha kathiran antum, wakamtaja Allah sana ni nyinyi. Wantasaru min ba'di ma dhulimu antum, wakalipiza baada ya kudhulumiwa ni nyinyi. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru llaha kathiran wantasaru min ba'di ma dhulimu, ni hao masahaba washairi ambao walikuwa wakiwaimba na kuwagoa makureish makafiri. Si mashairi haya ya anashid za sasa. Idhan mashairi yapo, lakini sio nyimbo, sio anashid. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahalata zailu. Mashairi ya kiaqida yapo, lakini sio nyimbo. Uislamu haujaleta nyimbo, ndugu zangu Waislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hususan tukiwa katika ndani ya siamu, ni wakati wowote, lakini mwezi wa Ramadhani lazima tuuheshimu. Tusifanye mambo ya haramu, tusisikilize nyimbo wala tusiimbe nyimbo. Ndugu zangu, nimeletewa habari kwamba kuna nyimbo, kuna nashidi inasambaa kwa kasi. Baadhi ya vijana wa Kiislamu wamesikia nashid, wanaisambaza na kuiweka katika status zao katika simu. Nashidi hii ina makosa ya kiitikadi, ya kiaqida salima. Anasema huyu mwimbaji, Tarat ruhi hubban fil manami ilayka ramin kulli qurba sayyidi labbaika, anamkusudia Mtume sallam. Qalbi fil madina wajada sakina qala ya nabina assalamu alayka. Qalbi fil madina wajada sakina Muhammadun nabiyuna assalamu alayka. Ni makosa ndugu zangu Waislamu. Kwanza ni makosa kumpa salamu mtume huku unaimba. Sahabi gani akimpa salamu mtume katika kaburi yake anaimba? Man mina sahabi? Makosa makubwa. Halafu anasema sayyidi labbaika, sayyidi labbaik. Wanasema maulama, Mtume sallam alivyokuwa hai akimuita sahabi ya fulan, anasema labbaik. Yuko hai Mtume sallam, anaitikia sahabi labbaik. Mtume amefariki sasa hivi, labbaika hiyo umeitwa na nani? Mtume kakuita mpaka ukaitikia labbaik. Mashia ndo wanafanya hivi. Mashia kule Maka kule ukiwaona wanafanya maandamano, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, badala ya kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, talbiya sunniya. Wao wanasema labbaika ya Hussein. Ndio huyu mwimbaji huyu, ndio huyu msanii aliyemwambia Mtume labbaik ya nabii sayyidi labbaik. Ni makosa ya kiitikadi. Kwa hiyo vijana waache kuimba nyimbo hii. Nyimbo ina makosa mengi. Huwezi kumswalia mtume na kumsalimia mtume katika kabri yake huku unaimba. Nini maana yake? Ni kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullah ayuha shabab wa ayatuha shabat, mcheni Allah. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wacheni masala ya nyimbo, wacheni masala ya anashid. Kwa nini hamweki ayat Qur'ania katika hizo session zenu? Kwa nini hamweki? Mnaeka nyimbo nashid yenye makosa makubwa ya kiitikadi. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.